إليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك بالكفار ملحق. وأصلي وأسلم على رسولنا الكريم حبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلالات والنيران، اللهم آمين. أحبة وأحباب رسول الله، أولا أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وإياكم، من حيث أمرنا الله سبحانه وتعالى وأثنى في آياته كثيرا. يقول الله تبارك وتعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. أحبة وأحباب رسول الله، أما في خطبتنا اليوم سنتحدث عن النساء والأسواق. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, vile vile kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ninyi katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo ambalo hakuna mafanikio bila kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa amche Allah subhanahu wa ta'ala kama ambavyo ameamrishwa katika maeneo mengi katika sehemu mbalimbali za Qur'an. Katika siku yetu ya leo tutazungumzia kunako wanawake na masoko. Kwa nini tunazungumzia hili? Kwa sababu wanawake wamekuwa ni wengi masokoni. Wanawake wapo wanaoenda masokoni na hawana lolote wanalolitaka masokoni, bali wanataka wakadhurure, bali wanataka kujifariji, bali wanataka kujiliwaza, bali wanataka furaha kwenye masoko, maeneo ya sokoni. Wako wanawake wanaotoka majumbani mwao bila haja wala dharura, bila haja yoyote wala dharura yoyote. Lakini wapo pia wanawake ambao wako masokoni wakiwa ni wafanyabiashara, wakiwa wanauza na wanafanya shughuli zao masokoni, lakini hawachungi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawachungi yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha na yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ameamrisha, na wala hawakataziki na yale waliokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema: waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, wanawake kaeni katika manyumba yenu. Allah subhanahu wa ta'ala anataka wanawake wakae kwenye manyumba yao, na zikaitwa nyumba zao, na wakati sio nyumba zao, hakikatan nyumba ni za wanaume ndio wanaojenga. Lakini kwa kuwa mwanamke ndio mwenye matumizi makubwa na nyumba, nyumba zikanasibishwa na wao. Wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llah, na kumbukeni yale yanayosomwa katika manyumba yenu katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo bado ni nyumba zinanasibishwa na wanawake. Kadhalika Allah anasema la tukhrijuhunna min buyutihin, msiwatoe katika majumba yao. Wanapotoa wanawake talaka, Talaka rajiia, basi wasiondoke au wasifukuzwe kutolewa kwenye nyumba zao ambazo walikuwa wanaishi kwenye ndoa. Hii yote inaonyesha kwamba sehemu salama, sehemu ambayo yenye amani, sehemu ambayo ni ya kheri kwa mwanamke ni nyumbani. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi ambayo amesimulia Abu Hurairah radhiyallahu anhu, na iko katika Sahihu Muslim, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ahabbu lbiladi ila Allah masajiduha wa abghadu lbiladi ila Allah aswaquha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sehemu ambayo inapendeza zaidi katika mgongo wa ardhi ni sehemu za misikitini, sehemu ambazo ni nzuri, sehemu ambazo anazipenda mno Allah ni sehemu za misikitini, na sehemu ambazo anazichukia mno Allah subhanahu wa ta'ala ni sehemu za sokoni. Kwa hiyo maeneo ya sokoni ni maeneo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayachukia zaidi. Na ndio Imamu Nawawi akisherehesha maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, ama kauluhu sallallahu alayhi wasallama, ama kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallama pale aliposema ahabbu lbiladi ila Allah masajiduha, maeneo yanayopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni misikiti. Akasema liannaha buyutu taat, kwa sababu misikiti ndiyo nyumba ambazo anatiiwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo nyumba ambazo anaabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa asasuha ala taqwa, na misingi ya nyumba za ibada, misingi ya misikiti imejengwa kwa lengo la uchamungu. Kwa hiyo maeneo haya ni maeneo mazuri, eneo hili Allah analipenda. Lakini kinyume chake akasema kwamba na pale aliposema Mtume wa abghadu lbiladi ila Allahi aswaquha, na kwamba maeneo ambayo anayachukia sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni maeneo ya sokoni. Akasema liannaha mahallu lghish walkhidai wariba wa ikhlafu lwa'd walaimani lkadhiba waliradi an dhikri llah wa ghairi dhalika mimma fi maanahu. Akasema kwa sababu sokoni ndio mahala kunapofanyika ghishi, watu wanafanya ghishi sana masokoni, watu wanafanya udanganyifu sana sokoni, watu wanafanya viapo vya uongo sokoni, watu wanatoa ahadi za uongo sokoni, watu wanapuuza kumtaja Allah sokoni, na mengineyo mengi yanayofanyika kwenye masoko. Na ziko biashara zinazofanyika ambazo ni haramu, lakini zinafanyika katika maeneo ya sokoni. Vile vile Salman Al-Farisi radhiallahu anhu anasema hadithi ambayo ni mauqufu, anasema la takunanna in istata'ta awwala man yadkhulu suq, usiwe ikiwa utaweza, usiwe wewe ndio mtu wa kwanza kuingia sokoni, wala akhira man yakhruju minha, wala usiwe ndio mtu wa mwisho wa kutoka sokoni. Kwa nini? Akasema fa innaha ma'arakatu shaitani wa biha yansibu rayatahu. Akasema kwa sababu sokoni Ndio sehemu ambayo kuna mapambano ya sheitani, kuna vita vikubwa vya sheitani ambaye kazi yake kubwa ni kuwatoa watu katika imani, ni kuwatoa watu katika uchamungu. Lakini vile vile ndio mahala shetani anakita bendera yake, maanake ana wafuasi wanaokuwepo sokoni. Na kama imekuja pia katika riwaya nyingine kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la takun awwala man yadkhulu suqa wala akhira man yakhruju minha, usiwe wa kwanza katika watu wanaoingia sokoni na wala usiwe wa mwisho katika watu wanaotoka sokoni. Anasema fafiha baada shaitan wa farraha, akasema ndani ya soko shetani ametaga mayai yake na ametotoa vifaranga vyake. Kwa hiyo amefananishwa shetani na ndege kwamba ndiyo anakotaga sokoni, kwa maana ya kwamba ndiyo makazi yake anakoishi sokoni na ndiko anakozalisha watu wake, wafuasi wake sokoni, na huku ndiko ubaya unapopatikana wa soko. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maeneo yaliyokuwa bora ni maeneo ya msikitini. Maeneo yaliyokuwa bora kwa mwanamke basi ni nyumbani, ndio bora kwa wao katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo mwanamke anafadhilisha, anaona ni bora asiende kuswali hata Ijumaa, anaona ni bora asiswali swala ya jamaa msikitini, lakini awe anazunguka sokoni, sehemu ambayo ni ya sheitani, sehemu ambayo yenye machafu mengi, sehemu ambayo yenye maovu mengi. Mwanamke anaona yeye anasikia raha. Ni kipi kinachokupa raha mpaka uone sokoni ndio sehemu nzuri ya kiliwazo, wakati kumejaa munkarati, kumejaa maovu? Sokoni kumejaa matusi ya kila namna. Sokoni kumejaa miziki. Sokoni kumejaa mambo ambayo ni machafu, na inahitaji kwamba mtu ambaye anaweza kwenda sokoni au kukaa sokoni anatakiwa ni mtu mwenye imani, mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, wanawake wa Kiislamu, ikiwa utakuwa wewe ni muuzaji ulioko sokoni au ni wewe unaenda kununua, umetoka nyumbani, kuna baadhi ya mambo lazima uyaepuke na kuna baadhi ya miamala lazima uiepuke, kwa maana mwanamke anatakiwa alinde stara yake. Na miongoni mwa vitu ambavyo ni muhimu kabisa katika vitu vya sokoni ni kuchunga miamala ya haramu, kwa sababu sokoni kila kilichokuwa cha haramu kinauzika sokoni na kinafanyika sokoni. Ndugu yangu Muislamu, kabla hatujaenda mbali sana, tuzungumzie nukta chache ambazo mwanamke ili aweze kutoka nyumbani aweze kwenda sokoni na kufanya muamala sokoni, iwe ni yule ambaye anauza sokoni au ni yule ambaye anatoka nyumbani kwa sababu ya dharura, kwa sababu ya haja fulani. Miongoni mwa vidhibiti vya kisheria, adhawabitu ashariia lilkhuruji, vidhibiti vya kumdhibiti mwanamke anapotoka kwenda sokoni, anapotaka kwenda kuwa ni mfanyabiashara sokoni. Kidhibiti cha kwanza anasema idhnu zauji, mwanamke asitoke nyumbani kwake ila kwa idhini ya mume wake, in kanat mutazawija, ikiwa mwanamke huyu ameolewa. Ikiwa mwanamke huyu ameolewa, anatakiwa aende kwa idhini ya mume wake, na kama hajaolewa, yuko kwa baba yake, yuko kwa ndugu yake, atoke kwa idhini ya baba yake, Atoke kwa idhini ya ndugu yake, kaka yake. Asitoke mwanamke kwenda sokoni bila idhini ya walii wake. Hichi ni kipengele. Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliya, kaeni majumbani mwenu, ndiyo mahala pa kukaa kwa mwanamke. Lakini kidhibiti cha pili ambacho mwanamke anatakiwa akifanye, atasaturu kamil, awe na stara iliyokuwa kamili, avae vazi la kisheria, hijabu ashariiyu, hijabu ya kisheria ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anairidhia na Mtume sallallahu alaihi wasallama anairidhia hijabu hiyo, nayo ni hijabu ambayo inatakiwa iwe imefunika mwili wake wote, mwanamke asionekane katika sehemu ya mwili wake. Lakini pili, liwe ni vazi ambalo halina mapambo ya aina yoyote, lisiwe linavutia, lisiwe limewekewa ni marumaru, lisiwe limewekewa nakshi mbalimbali, lisiwe limetariziwa. Hijabu, vazi la kisheria. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema katika hadithi ambayo katika Sahihu Muslim na anaisimulia Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anasema kwamba Mtume anasema sunifani min ahli nar, makundi mawili ni katika makundi ya motoni, sijapata kuyaona. Akasema katika hao wanisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilatun wa ruusuhunna kaasnimati lbuhti lmaila la yadkhulna ljannata wala yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha, rawahu Muslim. Kwamba miongoni mwa watu wa motoni ni wanawake, lakini wamevaa wako uchi, wamevaa mavazi ambayo yanaonesha, wamevaa mavazi ambayo yanapendeza, mavazi ambayo yanawabana, yanaonyesha maungo yao. Ndio maana katika masharti ikaongezewa, miongoni mwa masharti liwe ni vazi ambalo ni pana, liwe ni vazi ambalo halionyeshi. Kwa hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mwanamke anayevaa lakini yuko uchi, vazi lake halimstiri, akasema hawa wakawafundisha na wengine, wakapata mitindo ya kidunia, wakaacha vazi la kisheria, wakapata fashion. Mahijabu leo yamechakachuliwa. Vile vile utawaona katika vichwa vyao ni kama vinundu vya ngamia, wana double head, kichwa kikubwa na kingine kinafuata nyuma. Wamesuka twende kilioni, wakafunga kwa nyuma. Wamesuka twende Kilimanjaro, wamesuka mlima Kilimanjaro au twende mlimani. Kwa hiyo yote haya ni katika yale ambayo yamekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema wanawake hawa hawatoingia peponi no, na wala hawatoipata harufu ya pepo, ingawa harufu ya pepo inasafiri masafa marefu. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke anapovaa mavazi yenye mapambo anaenda kufitinisha wanaume, anawahamisha wanaume kufikiria shughuli zao za kimaisha za kiibada, wamfikirie yeye. Mwanamke wa Kiislamu anatakiwa avae stara, na miongoni mwa vigezo vya stara, isiwe nguo hiyo aliyoivaa katika masharti isiwe imetiwa manukato, isiwe imetiwa perfume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ayyuma mra'atin ista'tarati famarrat ala qaumin liyajidu min rihiha fahiya dhaniyatun, mwanamke yeyote atakayejitia manukato akajitia perfume na miski na dada zao na miski na perfume, kisha akatoka akapita kwenye kundi la wanaume wanuse ile harufu, nasema huyu mwanamke ni mzinifu, huyu mwanamke amezini. Kwa nini? Kwa sababu anaamsha hisia za wanaume, anahamasisha maovu, anahamasisha machafu, anachochea machafu, kwa sababu pua nazo zinapeleka taarifa kwenye ubongo, ubongo una tafsiri.
Haitakiwi mwanamke akavaa mavazi hayo, haitakiwi mwanamke akajitia manukato. Lakini katika lingine, miongoni mwa masharti ili aweze kutoka au aweze kukidhi hijabu hiyo, halitakiwi vazi hilo liwe linafanana na vazi la wanaume. Leo wanawake wanavaa majinsi, wanawake wanavaa masuruali, wanawake wanavaa matraksuti, na wakisema kwamba haya ndio yanawatoa vizuri, ndio yanawatengeneza vizuri, ndio yanawaweka shepu zao vizuri, ndio wanaweka bodi zao zionekane vizuri, kwa sababu wanaamini kuwa mwanamke ni bodi. Lakini unamuonyesha nani bodi yako? Kwani unauzwa mpaka tuijue bodi yako? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwa hadithi ya Abu Huraira kwamba laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam arrajula yalbasu libsata almar'a walmar'ata talbasu libsata arrajuli, kwamba Mtume amemlaani mwanaume amevaa vazi la kike. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemlaani mwanaume anayevaa vazi la kike au anayevaa uvaaji wa kike, na kinyume chake na mwanamke naye amelaaniwa anayevaa vazi la kiume. Kwa hiyo mwanamke anayevaa masuruali, amevaa mtindo anaovaa mwanaume, mwanamke huyu anaishi katika laana. Huyu mwanamke amelaaniwa. Na ndio leo wanawake waliovaa masuruali ndio waliojaa masokoni, kwa sababu masuruali ndio yanaonyesha bodi yao, maungo yao yalivyokaakaa, yaliyosimama na mengine ambayo yamelala na yenye mabonde. Yote hii ni kwa ajili ya kufanya fitna, ni kwa ajili ya kuharibu jamii. Mwanamke huyu ni fisadi, hata kama hajala mali za umma, lakini huyu ni fisadi anayeharibu jamii. Kadhalika vazi linalofanana na mavazi ya wanawake wa kikafiri, asivae mwanamke anapotoka. Mavazi ya wanawake wa kikafiri kama kabashoo, rusha roho, mwanamke nguva, sijui nini, yote haya ni katika yale ambayo yamekatazwa, lakini leo wanawake ndio wanayavaa, wanawake ndio wanatoka nayo. Dada wa Kiislamu, kama unatoka kwenda sokoni, chunga haya, miongoni mwa masharti haya, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliruhusu wanawake kwenda msikitini, akasema la tamna'u ima Allah masajid Allah, msiwazuilie wanawake na kwenda msikitini. Lakini akasema waliyakhrujna tafilatin, na watoke hali ya kuwa ghairu mutazayinat, ghairu mutatayibati, lakini watoke kwenda msikitini wasio wamejitia manukato, wasio wamejiremba, wasio wamejipodoa wakapodoka. Ikiwa huku ni kwenda msikitini kwenye sehemu yenye amani, sehemu ambayo kuna watu wanamuogopa Allah, wanamcha Allah, vipi kwenda sokoni ambapo ndio sehemu ya kambi ya sheitani? Cha mbele na nyuma, akiangalia mbele anaona na nyuma, anaangalia na shepu yake imekaaje, mbavu zake zimekaaje, ndio aweze kutoka. Anajitengeneza kana kwamba ndio anaenda kuingia kwenye ukumbi wa kuolewa. Kisha akasema yeye ni muumini. Ni muumini wa dini gani? Mwanamke wa Kiislamu, kama unamcha Allah, kama unamwogopa Allah, kama unaamini kuna siku ya mwisho, kama unaamini kuna kiyama, kama unaamini utahesabiwa kwa matendo yako unayoyafanya, lazima uchunge mipaka ya Allah. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wa salli wa sallim ala rasulil karim habibina wa shafiina maulana Muhammad. Amma ba'd, ahiba Wanavyokuwa wanatoka na kwenda sokoni, lakini hawachungi mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wako wanawake ambao wanauza masokoni, lakini pia hawachungi mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wengi wamekosa mpaka adabu. Na miongoni mwa vitu ambavyo ni vigezo, baada ya kuvitaja vile vigezo, cha kwanza ni idhini, na pili tukasema awe amevaa stara, na tatu adamu tatayubi, asijitie manukato. Na lingine katika mambo ambayo anatakiwa kuyachunga mwanamke anapokuwa sokoni, anapoenda sokoni, al-adabu wal akhlaq. Mwanamke awe na adabu na awe na tabia, achunge muraatul akhlaq alislami, achunge tabia alislamia, tabia za Kiislamu ambazo zinamfanya mwanamke aonekane kuwa ni tofauti na wanawake wengine. Leo tunashuhudia wanawake wasiokuwa na haya wanajaribisha mpaka mavazi sokoni. Mwanamke ananunua lisuruali, lakini anajaribisha pale anaponunulia, na anayeuza ni mwanaume. Mwanamke ananunua brazia, lakini anajaribisha pale anaponunua, na hali ya kuwa wanaume wanapita, na anapongezwa kwamba anajaribisha na maziwa yake yamekaaje mbele ya hadhara. Hizi ni adabu za kutoka wapi? Haya ni katika mafundisho ya kutoka wapi? Wanawake wamekosa haya katika maeneo ya masokoni. Dada wa Kiislamu, mwanamke anayemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani alhayau min al-iman, kuwa na haya ni katika imani. Na leo wako wanawake ambao wakiwa masokoni wamefungua manikabu yao, unajiuliza atavalia wapi hii niqabu? Na wako wengine ambao wanafanya kazi kwenye masoko, akifika kwenye eneo lake amefika na jalabibu na hijabu yake, anavua, anavaa vinguo vyenye kubana, anavaa videla lenye mikono mifupi, ndio anaanza kuhudumia wateja, kana kwamba hapo ndio yuko nyumbani kwake na ndio yuko chumbani kwake anamhudumia mume wake. Kumbe yuko sokoni, sehemu ambayo ndio hatari, sehemu ambayo anatakiwa avae full stara, lakini ndio yeye anapunguza mavazi, anaona hapa nimefika kwenye eneo langu la kazi. Dada wa Kiislamu, jitambue, jifahamu. Ndio maana Malik ibn Dinar akasema maneno haya, akasema asuku, soko, soko hili mnalolijua soko, akasema maktharatu lilmali, soko ni sehemu ya kukithirisha watu kupata mali, ni sehemu ya kupata mali. Lakini akasema wa madhhabatu lidin, na soko ni sehemu inayowaondoshea watu dini. Wako watu wameingia masokoni wakiwa na dini, lakini wakaimaliza dini yao sokoni. Wanawake waliingia masokoni wanavaa stara, hijabu, lakini walivyozoea maeneo ya sokoni wakawa wanabadilisha hata nguo zao mbele za watu wanaopita. Mwanamke anabadilisha, anatoa jalabibu lake, anabaki kichwa wazi, anaanza kuvaa upya kama yuko chumbani kwake, kwa sababu ameshazoea sokoni, ameshaona ni jambo la kawaida. Mwanamke kuvua nguo, kubadilisha nguo katika maeneo ya sokoni. Kwani imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, ma min imra'atin takhlau thiyaba fi ghairi baitiha illa qad hatakat sitraha ma baina Allahi wa ma bainaha wa baina rabbiha, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakuwa mwanamke yeyote yule anayevua nguo kwenye nyumba ambayo sio ya mume wake, isipokuwa mwanamke huyu atakuwa ameondoa stara yake iliyopo kati yake na Mola wake.
Atarajie kufedheheka, atarajie kufedheheshwa kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu alikuwa anamstiri, kile ambacho Mwenyezi Mungu alikuwa anamuhifadhi. Ameondoa stara yake na Mola wake. Kwa nini? Kwa sababu ya kutoa nguo zake kwenye maeneo ambayo hayako salama, kwenye maeneo ambayo yenye kupita wanaume, yenye kupita watu ambao sio maharimu wake. Ndugu zangu katika imani, na katika miamala ambayo imekatazwa masokoni, na wanawake ndio wanaenda kuyafanya hayo. Leo ni wanawake wangapi wanaenda masokoni, lakini hawaendi isipokuwa wengine wanaingia saluni, wanaenda kutengeneza nywele kwenye maeneo ambayo hayana amani, kwenye maeneo ambayo hayana stara. Mwanamke anatoa stara yake, anaanza kutengeneza nywele zake. Hivi ni katika vitu ambavyo ni haramu. Masokoni tumesema ni katika maeneo ambayo kila aina ya uchafu unapatikana sokoni, kila aina ya ubaya unapatikana sokoni. Ndugu yangu Muislamu, nikikukumbusha wewe mwanaume ambaye ni msimamizi mkuu kwamba wanawake wanatoka, umemwangalia mke wako anavyotoka, je, amevaa hijabu ya kisheria? Kama hajavaa, kwa nini umemruhusu? Na je, anapofanya kule kazi yake anafanya akiwa amevaa hijabu ya kisheria, au amejiachia, au ametoa stara, au ametoa hijabu? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi warajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, na mwanaume ni mchunga juu ya watu wa nyumba yake na ataulizwa juu ya uchungaji wake. Kwa hiyo baadhi ya wanaume sisi wenyewe tumeamua kuachia na tumewaachia wanawake wanavaa wanavyotaka, na ni kwa sababu kukosa wivu. Wivu umeondoka. Haiwezekani mtu ambaye ana wivu amwache mke wake akiwa amevaa mavazi yenye kuvutia, mavazi yenye kubana, amevaa sketi, amevaa blouse yenye kubana, amevaa lidera lenye mikono mifupi, amevaa kashungi kadogo kanachoishia shingoni, kama vile mtu anasema haki ya Mungu, anatembea kifua wazi. Ukasema wewe ni mwanaume, ukasema huyu ni mke wangu. Haiwezekani. Arrijalu qawwamuna ala nisaa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Wanaume ni wasimamizi juu ya wanawake kwa sababu wao wamepewa nafasi hiyo na Allah, na pia kwa sababu ya vile ambavyo wanavitoa, wanawalisha, wanawahudumia, wanawapa makazi, wanawavalisha nguo. Hilo ni jukumu la wanaume. Kama wanayasimamia haya, ni lazima wayasimamie na hayo mengine. Lakini leo tunakusanyika kwenye meza moja, wakati wa kula chakula tunachekeana, lakini mwanamke anavunja sheria, hilo hatuoni kama ni kosa. Lakini kama msosi haujaletwa, hilo ni kosa kubwa, kwamba kwa nini leo hatuna chakula. Ndugu yangu Muislamu, wanawake waliwekewa wasimamizi, na ukitaka mwanamke aharibike, aishi mwenyewe bila mwanaume, aishi mwenyewe bila mwanaume, ajitegemee mwenyewe. Huyo hapo tutasema la haula wala quwwata illa billah, au tupige takbira za mauti. Huyo ni kwamba ameshakufa. Mengi yanayofanyika katika masokoni, na ndio maana Umar bin Khattabi alisema maneno ya kwamba la yabiu fi suqina man lam yatafaqahu fi din, asiingie sokoni kufanya biashara mtu ambaye hana uelewa wa dini. Mtu ambaye hana uelewa wa dini asiingie sokoni. Wa illa akala riba shaa am aba, na kama ataingia mtu ambaye haijui dini yake akaingia sokoni, atafanya muamala wa riba, apende au asipende. Atafanya muamala ambao sio wa kisheria, muamala ambao ni haramu, ataufanya tu kwa sababu hajui sheria, hajui Uislamu unasemaje, hajui Allah anasema nini na Mtume anasema nini. Leo nakuta wanawake mama ntilie au mama lishe kwa lugha nzuri, wazazi siku hizi wanaita baba lishe na mama lishe, kupewa madeni yake mpaka ashikweshikwe na mwanaume kwanza ndio apewe hela yake, na bado anaenda kuingia kwenye ofisi ya mwanaume mmoja, hakuna mtu mwingine, anaingia huko ndani, mwanamume amefunga mlango, eti nadai deni langu. Na mpaka leo wanawake wengi wamekuwa na macho makavu. Ukiwauliza wanasema ni kwa sababu ya kudai madeni. Wanaume wakiwalegezea hawakupi deni lako. Leo sura za kike nyumbani hazionekani, hata sauti za mwanamke kuongea na mume wake hakuna, kwa sababu anapiga makelele sokoni muda wote, 50 50 zote jeo, mpaka lisauti limekauka, halina mvuto tena. Kwa nini? Ameliharibu. Na wakati ni sheria, mwanamke anatakiwa inamishe sauti yake. Hata ukimsalimia yeye anakwambia 50 50 zote jero, wewe unasema nini? Yaani watu walikuwa wanaenda sokoni ili wakatoe salamu na wenyewe wasalimiwe, kwa sababu sehemu ya sokoni ni watu walioghafilika. Kwa hiyo kufanya ibada kwenye sehemu wakati watu wameghafilika, ibada hiyo inakuwa na nguvu sana, na sehemu ya sokoni ni sehemu ya watu wameghafilika. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, wanawake ambao wanafanya kazi za sokoni, tufahamu ya kwamba wengi hawataki kuijua sheria ya Allah, hawataki kujifunza dini ya Allah, mpaka hata inaponadiwa wakati wa swala wenyewe wamekomaa, wanaendelea kuuza. Sio kwamba wako nyumbani, wako masokoni na adhana inatolewa msikiti wa karibu na soko, haendi, anasema kuswali swala ya jamaa kwangu mimi sio lazima. Swali la kujiuliza, wewe ni lazima kuja sokoni? Wewe ni lazima kuja sokoni? Basi kaa nyumbani, uswalie nyumbani swala yako ya dhuhuri, swala yako ya alasiri, lakini unakuja unajua utakuja kuiswali. Kuna wanaswali mwisho karibu na la asiri, anaunganisha na swali ya dhuhuri hapo, anaingia na swali la asiri, anaishia. Huyu ni yule ambaye ni mcha Mungu wao wa sokoni, na maana amejitahidi sana. Ndugu zangu katika imani, ibada ni muhimu na huwezi kuifanya ibada bila kuijua. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, mtu ambaye Mwenyezi Mungu anamtakia kheri atampa ufahamu katika dini, atampa uelewa wa kuielewa dini yake. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha anta waliyuha wa maulaha. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Fa aqimis salah.